Karibu sana msikilizaji kwenye episodi ya pili ya simulizi yetu ya Gwiji la Wachawi. Simulizi hii ya kusisimua ndani yake ina elimu lakini burudani. Episodi iliyopita tuliishia Pamela akijaribu kuingia kwenye nyumba ya Mzee Kalube. Usiku huo upepo ulikuwa mkali sana kiasi cha kufanya milango na madirisha ya nyumba nyingi za kijiji cha Yombe kugongana kwa kishindo. Ni kama kijiji kizima kilikuwa kinasikia kile kinachotokea ndani ya nyumba ya Mzee Kalube. Pamela kwa ujasiri na nia thabiti aliendelea kusogea mbele. Alijua kuwa ni lazima afanye kile alichokusudia kwa miaka mingi. Pamela akiwa amefika kwenye mlango wa nyumba ya Mzee Kalube alisimama kwa sekunde chache, akijaribu kuyafikiria yote aliyofundishwa na bibi yake kuhusu nguvu za asili, akijua kwamba kila kitu kilikuwa kimejaa hatari, lakini moyo wake ulijaa hasira, hamu ya kulipiza kisasi ilizidi hofu yote. Aliguswa kidogo na baridi kali iliyokuwa ikivuma, lakini alikumbuka maneno ya mama yake alikuwa akimfundisha kuhusu nguvu ya imani na ujasiri. Kwa nguvu alikuwa nayo moyoni, Pamela alisukuma mlango ule kwa taratibu. Alijua kuwa Mzee Kalube alimwamini sana, hakuwa na wazo kuwa kitu kibaya kingeweza kutokea. Alipokanyaga ndani ya nyumba ile, giza zito lilimkabili. Mwangaza pekee uliokuwepo ni wa taa ya mafuta ndogo iliyokuwepo pembezoni mwa chumba hicho. Chumba hicho kilikuwa na harufu nzito ya mitishamba na mavumba yaliyotumiwa kwenye uchawi. Pamela alisogea polepole, hatua kwa hatua, hadi kwenye mlango mdogo wa chumba cha siri. Alipoingia ndani ya chumba hicho, macho yake yalitua kwenye kifuu kikubwa kilichokuwa katikati ya chumba. Ndani ya kifuu hicho kulikuwa na vitu vya thamani ya uchawi wa Mzee Kalube. Pamela aliamini kuwa inaweza kuwa silaha yake dhidi ya mzee huyo. Pamela alikaribia kifuu hicho, alisikia sauti ya ajabu ikivuma kutoka kila kona ya chumba. Pamela alisimama akijaribu kutuliza hofu iliyomjaa ghafla. Alijua kuwa Mzee Kalube hakuwa mzee wa kawaida na alikuwa tayari kwa chochote. Lakini kabla hajachukua hatua nyingine, alihisi kitu kizito kinachomkamata miguu yake na kumvuta kwa nguvu. Pamela alihisi kama ardhi inapoteza uimara chini ya miguu yake. Alijaribu kupiga kelele, lakini sauti yake haikutoka nje. Alijaribu kujikomboa kutoka kwenye mtego, lakini nguvu zake zilionekana kuyeyuka kama jua kali linavyoyeyusha barafu. Mwili wake ulivutwa hadi kwenye kona ya chumba ambacho giza lilikuwa na nguvu zaidi kuliko mwanga. Mzee Kalube alitokea ghafla, macho yake yakiwa na mwanga mwekundu, akitabasamu kwa hila. "Nilijua utakuja Pamela," aliongea kwa sauti ya kutisha iliyokuja na upepo mkali uliovuma. "Lakini ulifikiri ungeweza kushindana na mimi? Wewe ni msichana mdogo tu, na mimi nimeishi kwa nguvu hizi kwa miaka mingi sana." Pamela alihisi kama roho yake inaanza kuzama taratibu katika bahari ya hofu. Alihangaika, lakini hakuwa na njia ya kujitoa. Mzee Kalube aliinua mkono wake na mara moja Pamela alihisi nguvu isiyoonekana ikimfunga zaidi, ikimfanya asogee karibu na mzee huyo mchawi aliyopindukia. Mzee Kalube alichukua gome la mti lililokuwa limechongwa kwa namna ya ajabu kutoka kwenye meza yake na akaanza kunong'ona maneno ya ajabu ambayo Pamela alijua kuwa yalikuwa ni ya uchawi mkali. Alijua kuwa siku yake ya kisasi ilikuwa imeharibika kabisa, na sasa ilikuwa ni vita kuokoa uhai wake tu. Alijaribu kuunganisha mawazo yake na yale aliyofunzwa kuhusu nguvu za siri, lakini nguvu za Mzee Kalube zilikuwa nyingi mno. Alijihisi kuwa mdhaifu kama majani yaliyokauka wakati wa kiangazi. Mchawi huyo alitabasamu akijua kuwa ameteka kabisa nguvu ya Pamela. Alipomkaribia kabisa akiwa na nia ya kummaliza Pamela, Mzee Kalube alimweleza Pamela kwa sauti ya kudhihaki, "Ulinidanganya msichana, lakini mimi sio mzee wa kudanganywa kirahisi," Mzee Kalube aliongea. "Ulifikiri kuwa ungeweza kunipiku? Sasa utaishi na uchungu huu milele ukiwa mtumwa wa nafsi yako mwenyewe." Mzee Kalube alimaliza kuongea. Pamela akiwa amejawa na hofu, alihisi nguvu za uchawi za Mzee Kalube zikimzunguka kama kitanzi kilichovutwa polepole. Mwili wake ulianza kudhoofika na alihisi kama dunia yote inazunguka mbele ya macho yake. Kwa sekunde kadhaa alijaribu kuzingatia nguvu ya mwisho, akiangalia moja kwa moja kwenye macho ya Mzee Kalube, lakini alijua kuwa hakuna nguvu za kutosha kumzidi. Alikula kiapo kwamba hata kama angeanguka leo, damu ya mama yake isingetulia mpaka Mzee Kalube apate adhabu yake. Lakini kabla ya kufanya chochote zaidi, giza lilimvuta na akili yake ilizama katika wimbi la usingizi mzito.
Mwisho wa episodi ya pili. Je, Pamela atapata namna ya kujinasua kwenye mtego wa mzee huyu mchawi? Je, ndoto yake ya kisasi itakufa au itapata nguvu mpya? Endelea kufuatilia episodi inayofuata ya Gwiji la Wachawi. Ni mimi hapa msimuliaji wako na mwandishi wa stori hii, naitwa Sultan Mafumo, ukipenda niite Lutumba.